Men don't love going to church. One is because wanajua hiyo ni nyumba ya mtu, ya fellow man probably. Na mwanaume hapendi kuhubiriwa na mwanamke naturally because God has given you something.
Mhm. Mm.
Wewe kusimama, lakini uende ukae chini mwanamke akuhubirie uende nyumbani.
Mhm.
And then unaenda unakaa pia mbele ya mwanaume mwenzako, unasikia vile anadanganya.
Mhm.
Unaona? Venye anadanganya na venye anapigiwa makofi na bibi yako. The same things zenye wewe unafunza mwanamke kwa nyumba hataki kushika, lakini akienda huko akisikia mwanaume fulani anaongea anapiga makofi paka unasikia yeah, riswa.
Anainuka.
Yeah, ameshikwa na ile spirit. Unajua, is this the same woman mwenyewe tunakaa kwa nyumba, I teach her but she doesn't get anything.
She doesn't get it.
How comes? So you feel like another man is robbing your family away from you.
Your family, yeah.
So you rather be away. You rather be away, kaa huko mbali aenda afanye hiyo ushenzi, alafu akuja akifika home tena akuwe tu mwanamke.
Vituko kama uoni.
Wewe mwanaume ukijaribu kunyorosha bibi yako ina become court case, lakini akienda huko pastor akikanyaga yeye paka anakanyaga shingo, asema anatoa mapepo ya ile mapepo wewe huwezi toa kwa nyumba. Wewe ukitoa mapepo hiyo ni shida, serikali comes for you. Lakini pastor akikanyaga bibi yako ananyorosha paka mapepo inatoka. By the way, unajua mimi I don't believe in going to heaven. I don't believe in going to heaven.
Really?
There's a lot we started questioning long time ago. Nasikia, unajua kuna wengine wakisikia kitu kama hiyo is an antichrist.
No, they atheists and all that and all that.
But I'm not. I'm just simply a Christian, but a very curious one.
Millennials, sisi tulisubjectiwa to fear. We were subjected to fear. Gen Zs are not subjected to fear. They are not fearing.
But they are dying fast. Juzi rais akaambia nyinyi chungeni watoto wenu.
Eh,
Yaani in other words, that's another nitamaliza hii.
Somebody scream!
Wakenya wapenzi wenzetu, karibuni sana kwa Jenga Kenya YouTube TV. Now, Jenga simply means to build or to construct, and Kenya is this our beloved country. As usual, our returning guest, Maria, karibu sana mami. How has your stay been?
My stay has been well. Yeah, and hata mimi nitasema watazamaji na wasikilizaji, karibuni.
Ndio, karibuni sana. Tungependa kurudisha shukrani ya kipekee kwa watazamaji wetu kwa sababu ya kutufikisha 1000 subscribers, and we are still growing. How we wish that you continue supporting us. That is the only gift that we require of you. And you are making us proud because you are motivating us every other day to wake up and do what we love doing. In whatever state that we are in, we are still building.
Yeah, we are still building. We still building.
Kuna wale ambao wanasema kwamba Kenya haiendi jinsi ambavyo inaenda. We are still stagnating. But remember, hata katika kujenga lazima utengeneze, utoe stumps, utoe hizo stems, you level the land, and then you start on building, right? And that is why we are here on Jenga Kenya YouTube TV.
Exactly.
The discrepancies between the generations. Maria.
Yeah, I say it's big, it's wide.
Kuna uwezekano kina nani Bill Gates walijua kwamba kutakuwa na generational breakdown, ndio sababu walikuwa wanataka wazee wakufe wakileta COVID ya.
But you know where you are right.
Eh?
Hawakutaka wazee tu wakufe.
Eh.
Let me tell you, if you check out the system on how it works, they have every reason, yeah, backed up. Sasa tunataka, since you've brought that, you see, when abortion started, you wonder why some countries and some government were supporting abortion.
Yes.
Yeah, that we are saying infant, the unborn kids.
The unborn, yes.
What is What is there for the unborn kid? Mbona it's okay to kill this person? Because you're killing a dream, a future dream. You know, this person is never known. Ajulikani atakuwa nini, atafanya nini.
Yes.
Meaning, what are you fearing? You're fearing the future.
You're fearing the future.
Yeah.
Which is? What is in the future?
What is
Ndio inafanya mtu sasa anataka kuua wale watoto wenye hata hawana hatia, hawajulikani watakuwa viumbe vipi.
Whatever is in future is great because you're seeing Gen Alpha, you're seeing Gen Z. Meaning, as we go generation to generation, we're becoming better beings. Yeah? Ukiangalia tena, unaangalia tena, what about the youth? Yeah? Because youths are being destroyed. Si kushutiwa, the confusions that are brought to them.
About.
Yeah? Making sex very available and very convenient and making it look beautiful.
Just common, yeah. Something.
Yeah? The youths are being confused left, right, and center. Why? Because they are risk takers. Those people are risk takers. They have nothing to lose.
And who is fearing? Who is more fearful? Kwa sababu there must be somebody, and what is he fearing or she fearing?
That's why I'm saying there is a system that fears because the system knows the strength in these things.
Yes.
The other thing I'll tell you what is being destroyed is proper marriages. Because a proper marriage brings up a proper society, brings up a proper kid, brings up, yeah?
Yes. The foundation of Jenga Kenya is investing in the families, right?
In the families, yeah.
So if we bring up a broken generation, it means there is no future.
There's no future.
If you bring up a corrupt generation, young generation, it means you are breeding a very, very corrupt future for the nation.
Yeah. So the system is killing the unborn infants, the youths, now proper marriages. Because proper marriage is saying a man and a woman, not a man and a man and a man and a woman and a woman. So if these proper marriages are killed, I'm telling you, they always have a backup of why they are doing this, why the system is doing this. And the last thing is the old. Ndi hapo ni ulikuwa umesema COVID destroyed the old.
COVID ilikuja ati itoe kuna ka generation fulani probably, and that is why we're talking about the discordancy between the generation. This is a generational gap. Pale ambapo kuna generation haiwezi elewana na ingine.
And now let me finish where the old is coming in. Where the system is finishing the old because they carry the wisdom. Yeah? Wameona mingi. They can tell you this education is a scam because amekaa for long, ameona the benefits and things that are not benefiting on the same.
Who has seen this? The old guys ama the young ones?
No, I'm saying why old guys are being destroyed by the system is because they carry wisdom.
Yes.
And this wisdom is carried from a generation to a generation.
Oh yeah. So kuna nataka kukuwe na breakdown, eh?
Of course, so that, you know, whatever wisdom is carried by the old is not going to pass through. Yeah?
So let's talk about the current generation questioning everything. Yeah. Wanauliza kila kitu.
And
From religion to health to education. Are they justified?
They're justified. Tumeona of recent what has happened. One with the, I can't remember the church, the name of the church, where the guy was alleged to be Gay.
Gay. You just talk it straight because we are here to build, yeah.
Yeah. And then there is the second one in the church that 120 million was donated to.
Yeah. Christ Winners.
Yeah.
Yeah, something like that.
Christ Winners, yeah.
Yes.
So, are they just to question? Yeah. They are just to question.
What is this that they are questioning chenye wazee hawezi uliza?
They are questioning everything about religion. Everything, everything about religion. Remember, hawa pia ni wale wenye they are learned, eh? So they go as, you know, as a generation. Wacha tuanze hapo nyuma kidogo. Millennials, and then we go to Gen Z.
Yes.
They've seen on what religion has done. Religion imenyang'anya mama yake pesa, imenyang'anya, hata tuanze kwa nyanya. Nyanya alikuwa amejenga ghorofa, alikuwa na eka 5 ya shamba,
Akapeana kila kitu.
amepeana urithi yake ikaenda. There's nothing maybe back, unaona? So when they see these things, because wakati kama ilimfanyikia nyanya, mama anamweleza kenye ilimfanyikia nyanya on religion. And then this Gen Z is able pia to see the confusion pia in their mothers and their fathers. Same about religion. Yenye wao wenyewe as Gen Zs, when they question you, "Daddy, hapa na hapa kwa history ya church ni aje?" You don't want to be questioned because you don't know.
The father doesn't know.
You don't know. We unangoja usomewe Sunday, a sermon, you finished.
Honestly speaking, I've been raised in a church na wakati ile si, ni kitambo, tasema ni kitambo, when religion was now ilikuwa inaweka mizizi Kenya.
Go home.
Mababa zetu, babangu alikuwa ni superintendent Sunday school, alikuwa anaitwa Sunday school superintendent in one of the churches in Kenya. And then unaona wale ambao wako juu, those who are above, yeah, they are harvesting everything. Unaangalia kwa mzee, mzee ako very contented. Reading, Ako sawa kabisa, yeah, anahesabu tu blessings zake kwa ile nafasi yenye yako.
Ako sawa.
And then you are asking, you are like, how is it that these other guys are prospering? Kwa sababu hao wako na nafasi, wanaenda nje, wanarudi, wanapanda mangazi juu, yani they can access anything, but mzee ako tu hapo tu, ako very contented. And then the same is being preached to us kwamba vumilieni, jikazeni, mateso ni hapa, lakini there is a reward which you have to wait for In future, in the kingdom to come, in the kingdom of.
In future.
So you are asking yourself, we started asking the millennials, hata sisi tulikuwa tunauliza the same questions, but we couldn't be that vocal kwa sababu kuna kale kafear ambako being merged with the traditions ya kwamba lazima uheshimu baba, uheshimu mama, you couldn't ask much, but kuna wakati ambapo unamvuta tu kando, unasema, "Daddy, hii naona kwamba it's not making sense."
Yeah, fear.
But now hiyo inge attract a lot of beatings. Tumekaa mpaka saa hizi, you look at how these young generations are questioning things and you are like, there's something coming home.
They're called rebellious. They are called names. But I love that generation. One, they're very open. If you understand them, if you learn them, you love them. Because why not question in the first place? Because unajua hiyo kitambo unasema you are being beaten for questioning.
You don't have to question.
You don't question.
So you are suppressed. Hata ile kitu yenye has to grow naturally in you is suppressed.
Everything is put under control, yeah? Your authority. And I wonder where they learned it from.
Si walifunzwa na missionaries. Missionaries came. Now the problem is that ndi hawa wanajua religion. Religion has been introduced to them, the gifts that come with the religion, ile kungoja ile uzima. By the way, unajua mimi I don't believe in going to heaven. I don't believe in going to heaven.
Really?
There's a lot we started questioning a long time ago.
Religion.
Religion, the same religion. I personally, kuna nasikia, unajua kuna wengine wakisikia kitu kama hiyo is an antichrist.
No, they atheists and all that and all that.
But I'm not. I'm just simply a Christian, but a very curious one.
And your dad?
There's one time we shared here, although we never got to air it, about men, why men don't love going to church. For the same reason, because men somehow are logical in their In their thinking.
Thinking.
Na they also question, they are very inquisitive. Ukiuliza kwa nini wazee wengi hawaendi kanisa, utakuta kwamba mwanamke anasema huyo ni mang'aa, anaenda kuzunguka zunguka huko, ndio sababu hataki kuja kanisa.
Hapendi kwenda kanisa Sunday.
But a man wouldn't just sit there adanganywe kwa kitu yenye conscience yake inamwambia kwamba this thing is wrong.
Anachapa hesabu, anaona hapana.
Anapiga hesabu. We unamwambia kwamba toa hiyo yote yenye uko nayo,
Na unataka jioni.
Na unapotoa Kile kitu chenye uko nacho Mungu atakuongezea maradufu. That is the everything that you have worked for the whole month, for the whole week. Lakini unapoingia katika kanisa, toa kila kitu ambacho uko na. Who are you giving this money to? And for what purpose is it going to serve? Our last reaction ilikuwa ni kuhusu how our president Ruto alikuwa anaongea kuhusu kwamba hajaona mahala ambapo amepeana sadaka alafu ikaweza kurudishwa. But there were so many Bible verses which showed how God refuses some offering that were being given out. Kuna mara mingi sana, lakini kuna hizi offering zenye zinakuja, nobody is questioning how these offering are being brought into the church. So tunapofika hapo unakuta Gen Z wanasema tunaenda kuoccupy Jesus Winners Ministry. And then kuna wale wengine wanasema kwamba hapana, nyinyi you are mocking God. Yeah? Those are the questions that we are asking. Why is there that generational gap whereby kuna wale ambao who are very inquisitive, logically inquisitive, na kuna wengine wenye wako tu hapo madocile?
Unajua issue ni millennials sisi tulisubjectiwa to fear. We were subjected to fear. Gen Zs are not subjected to fear. They are not fearing.
But they are dying fast. Juzi rais akaambia nyinyi chungeni watoto wenu. Yani in other words, that's another, nitamaliza hii.
Tawamalizia.
Msipochunga watoto wenu hii nitamaliza hii. That's just another language of saying if you don't take care of your children, your son, mimi nitamaliza nyinyi. So that fear is not in them.
Kitu nashangaa ni yeye pia kona Gen Z wako kwa matatu industry. So whose president son anakuwa kwa matatu industry? It's because these people are They don't fear.
They are different. They different.
They are risk takers.
They are daring.
They are daring. They are going beyond.
And looking forward, tunaona kwamba we are getting to more and more daring generation.
Yeah, Gen Alpha.
Gen Alpha. Mtoto mdogo anakwambia hapo dad, you're not right.
Yeah. And you know, pia penye inaendelea kuwa na bigger gap ni because as millennials we are subjected to fear. So you want to instill the same to a generation that doesn't have that. Instead of understanding and knowing how to cope. So itabidi tu to learn how to cope with this generation. Because the more you keep on stamping authority and wanting fear without factual, we ushai kuwa baba ni mlevi anaanguka huko matope nini nini, is coming to tell the kid, eh? Eh?
Ulevi ni mbaya.
Ulevi ni mbaya.
Usivute bangi. Na yeye anavuta bangi zake.
Sasa you know, Gen Z's question, si tulikuwa tunasema ndio baba. Hii kabisa. Hiyo.
Kitambo watu walikuwa wanakatazwa kuvuta sigara, wanasema sigara ni mbaya sana. Unajua aliacha kuvuta sigara, sasa hiyo anavuta nini?
Bangi.
Bangi.
So
Na walikuwa unaambiwa kwamba bangi unapovuta inakaa kwa mwili yako for over 7 years.
inakaa Kwa system mbaya sana.
Yani, lakini saa hizi wanaitumia kila siku, sasa wamereplace na hiyo sigara yenye walisema ni mbaya.
so Yeah. Na work hard, work hard. Mimi kama mzazi niliwork hard. Gen Z atauliza what were your grades? Baba, uli work hard, mlikuwa ngapi? Wewe ulikuwa unapata ngapi? I've never even seen your result. And then you say huyu mtoto anani. We have to know how to exist. Because now itabidi tukue wa kweli.
They are raising us now. Our children, our sons and daughters are raising us instead of the other way round.
Us raising them.
And they are doing it well. Sababu utaona saizi they are the people who are teaching their fathers and their mothers stuff zenye kina wazazi pia wanaangalia hivi wanasema, and the Bible, the same Bible that we read, inasema kwamba kutafika wakati ambapo watoto wataongoza baba zao na mama zao. Could this be the age? I don't know.
We are in the ages.
I don't know.
We are in the ages.
Juzi tumekuwa kwa matanga ya Chebukati last Saturday. How the daughter gave the speech ilinipa yani I was very very much interested. This man Chebukati ambaye tumekuwa tukijua kwamba ni jamaa who has authority, The daughter says, much of the things zenye baba amekuwa akifanya, I've been leading.
Jua. Yeah.
Eh? Hata sisi kama watoto tumekuwa tukiandikia very wonderful speeches. Eh? Very wonderful speeches. Nilimwandikia speech ingawaje hakuisoma wakati ya election hapo kwa sababu kulikuwa na mavita. Alideliver tu yake impromptu, but it came out the way it came out very perfectly. But truth be told, my father has always encouraged me, but whenever he encouraged me, akiniambia enda somea masters, na mimi namuuliza, "Baba, wewe ulisoma masters yako iko wapi? Why are you encouraging me to study this?" So my father enrolls, wakati mi nina enroll, babangu pia anafanya nini? Ana enroll so that we are at par, anani guide through something yenye ninaona which is practical.
In practicality, yeah.
Yeah. So kids are questioning, na tumeona katika huo mfano pia kids are questioning everything and they coming out very, very majestically.
I think where it will bring issues maybe in future is us not understanding the generation and is us wanting to stamp authority in this generation without proper guidance. Yeah? You'll hear even when choosing career, kitambo ulikuwa unaambiwa na mzazi, mimi nataka wewe ukuwe mwalimu. You go for walimu whether you like it or not. Right now, mtoto anakwambia nataka kuwa DJ.
Mimi babangu, let me tell you something. My father was a teacher, a P1 teacher in primary school. One of the good schools in Western Kenya, primary school. By then it was called Nzuko, Nzoia Sugar Company Primary School. That is where I went. Babangu alikuwa huko. But even as young as I was, I could see him struggling a lot. Nilikuwa namuona ana struggle. Miwa tulikuwa tunapanda, we are forced to tupalilie hiyo miwa. Mi nauliza baba, hizi miwa hizi because zinachukua kwa shamba almost 3 years, na wewe unaniambia hizi ndio zitani educate. Are you sure kwamba hizi miwa zitanisaidia? We used to get to ruffle nini feathers with my father so much, asking a lot of questions.
Questioning, yeah.
Baada ya kumaliza form 4, my father wanted me to at least mtu mmoja wa watoto wake aweze kuinherit kazi yake ya kuwa mwalimu, but I hated teaching with a passion.
Because you saw what teaching was doing.
I saw a struggling man.
Yeah.
Yes, he did all he could. That is what he loved. But I saw a lot of struggles in my father. So nikasema
Less pay. Hiyo ilikuwa walikuwa wanalipwa.
wakati hiyo ananipatia fare, anasema tunaenda enda kwa chief huko ndio anaandikishana ualimu. So it's something like 20 kilometers from home. Mi ningeenda hata siwezi fika kwa chief. I'm sorry. I never got to the chief's office. Na nilienda karibu one good month. Unajua walikuwa na advertise, so you start going, mnaenda mnajaza form. Nilienda, forms zilikuwa zimeisha. Nilienda, chief alikuwa hayuko. Nilienda, I hated teaching with a passion. That is how we started
This revolution.
hii revolution ya kwanza kuquestion.
Hii revolution ilianza na millennials.
We started questioning a lot.
Yeah.
Nilikataa kuwa mwalimu because I saw the struggle and living through. Still we are seeing the same problem in teachers, kwamba kando na ile kazi kubwa yenye walimu wanafanya, they are receiving meager.
Bado pay. Yeah. So we want to be thieves in politics.
Yani yeah, ni heri mwalimu atoke kwa ualimu alafu aingie kwa siasa ndio aende aibie watu, because that is the easiest way of making money.
Money.
But wale watu ambao wana instill that values in your children, yani no one cares about this profession. Yeah, hawa ndio watu wenye wanatakana kulay foundation for the generations, but sasa imefika mahali because they are not getting some value in their service, they decide to do what they do.
Do you think we are at more risk? Imagine mwalimu doesn't care about your kid. Sunday school teacher, as we call it, pia
This a problem.
it's aeleweki. Society naye now you're raising a Gen Z mwenye confusion started from early age to adulthood.
Haizi differentiate what is right and what is wrong, so you have to question everything.
What?
It's nice. So our confusion and our parents' confusion ndiyo imeweza kulead kwa hii questioning of everything.
Yeah, it has brought exactly.
It's amazing.
You see? Yeah, and we are heading Gen Alpha. Sasa wacha questioning. I don't know how it will be because it's a very confused space right now. Penye tulikuwa tunaona it's safer kitambo, where churches were safer, schools were safer for our kids, they are no more safe.
They are no more safe.
So can you imagine?
There's a lot that is going on.
That's why nowadays you don't know your neighbor.
And who cares?
Hata huwezi salimia jirani yako because
Yani, things have changed.
society imebadilika.
Society has changed.
And I'm seeing a system where it is killing and it's going to kill our social behavior as humans because they started long time. Kuna simu, you're always on your TikTok, Facebook. There's all these system they've created to divert us from being social beings.
Yeah.
Yeah. Now they're corrupting schools, religion, and almost everything. So tunabaki aje?
It all started na sisi, we are apes. Africans are apes. Ni zile apes ni baboons, ni monkeys, yeah?
Ni monkeys.
Monkeys. Apes ni ile kitu ina, yani ina ape. To ape is to No, ni yani ku ape is to mimic, yeah?
Inarukaruka tu ikinini.
To ape is just to mimic. Now we mimic the Western culture so much such that we forget our own. We ulikuwa unauliza kwa nini mtu aende shule kusoma Kizungu? Ndio serve interest ya nani?
Na, yeah.
Yeah?
Yeah.
Unaenda shule kusoma Kizungu ndio uweze kuserve interest ya nani? So we are losing the touch with our values and our culture. Alafu tunaenda kwa hiyo adopted culture. We ape other people's traditions.
Tradition, including even religion, we've aped.
The religion. Wakati ambapo mababu zetu walikuwa wana worship asubuhi, wanashukuru Mungu akiona jua linaamka, wanapiga magoti na wanaomba Mungu, wanasema asanti sana, tumeona siku nyingine. Wanapoona mvua inakuja, wanaenda chini ya miti wanapiga magoti. But now somebody came alafu akasema kwamba these guys are worshiping the sun, they are worshiping the moon, right?
They're worshiping the rain.
And they are worshiping the rain. Eh? Now tukibaki kwa hiyo religion, while you are encouraged to surrender all that you have for that which is in heaven.
Let me tell you, it has been a disaster. Tukiangalia hata we start with Mackenzie alikuwa wapi? Tuanze tu Shakahola. How many parents lost hata not only things that are valuable things, but more valuable life?
A lot. Yeah.
How many lose life wakipeleka mali Shakahola? You're taking Shakahola to a msituni, and this Shakahola person you're giving the money to, you don't know even where it's going in the first place. Yeah. So ikakuwa rumors these people were harvesting kidneys, organs and nini, so they were killing people. But let me tell you, it's becoming so harsh. You suffering a domestic violence nyumbani, unaambiwa rudi tu. So rudi tu unyongwe ama, are you getting how So unarudi kwa hapo tu kwenye una if it's domestic violence, it's domestic violence.
Rudi wapi sasa?
So you're told wewe you need Si vumilia.
Vumilia.
Wewe kifo ndo inawatenganisha. So you going when ni kifo. So you have to come back.
When you are dead.
You stay with that man. So meaning you have to come out when you're dead or something. And we are not questioning. We are just doing it because right now everyone wants to prosper. Tunataka sisi wote tuendeshe magari. Tunataka sisi wote tujenge manyumba. It is good. And we all want the best in life. But how you're getting it, pia the shortcuts you're using to get there, that's why unaambiwa question everything. And Gen Zs are doing well questioning. Yeah? Si unaambiwa umeze mafuta.
Did you enjoy the testimonies?
A le itumeletse bopaki?
Did you believe that petrol can deliver a person?
A o dumetse gore
I don't look at this.
Packed to capacity, all here to receive the word from the man they affectionately call Man of God.
Even when you drink poison, it will lose its power because it's entering a no-go area.
Le fa o nwa botlhole, e tla felela ke maatla. Ka ntlha gore e tsena mo
Pastor Lesego Daniel is known to instruct his followers to eat grass.
And send them into what appears to be states of hypnosis.
I believe I'm in trouble because of you.
Ke a dumela ke mo mathateng ka ntlha ya lona.
And this trouble makes me to rise high because of you.
Bothata ba bo ntira gore ke godimo ka ntlha ya lona.
It's because of you. It's because of you.
Ke ka ntlha ya lona.
You are praying a lot.
Le rapela thata.
And I pray that you must be fueled to pray more than you used to pray.
Ke rapela gore le sosomatse.
But the media reports and criticism haven't deterred his followers.
I'm here to share with you my testimony about healing through petrol.
Ke tlo fana ka bopaki.
One day at night, I went to sleep and I actually slept facing down on my stomach.
Tšatši le lengwe ka ya go robala, ka robala ka dimpa.
That's when I noticed that I'm sleeping on my stomach, but there are no pains, so they're just gone. And I want to thank God for the man of God. It shall be more terrible than this. Thank you.
Is it ni Rina ama olive oil?
Yeah. Kuna wengine wanakula, ambiwa kule nyasi and then they are celebrate eating grass because they have been commanded.
Eh? Unakula nyasi. Ingine unanyoroshwa.
Wengine wanapigwa viboko huko. Wewe mwanaume ukijaribu kunyorosha bibi yako ina become court case, lakini akienda huko pastor akikanyaga yeye paka anakanyaga shingo, asema anatoa mapepo ya. Ile mapepo wewe huwezi toa kwa nyumba. Wewe ukitoa mapepo hiyo ni shida. Serikali comes for you. Lakini pastor akikanyaga bibi yako ananyorosha paka mapepo inatoka.
Na ako sawa, anakuwa justified.
And the other stuff that the church is doing to people is dirty. Is dirty. The church is good, but
You saw the other clip that there was this person mzee with a turban who was praying for a woman and touching all the private part.
si amekufa, alikufa.
Alikufa?
I think amekufa juzi tu, it's not long time ago.
Ah, I didn't know.
Less than 5 months, I think.
You see, things that are very...
Johanna. I was called Johanna, somebody Johanna.
It was called, by the way, Johanna or something.
Yes.
Yeah, you see, the things that people are getting themselves to. One is because you don't read the same Bible that unasomewa. You don't read. You don't go to that word and find, because your blessing is in that word. Go find it there. You don't have to go to someone to touch your body for the same.
Aha.
Hata hujasoma Biblia.
Alisema hapo ndio spirit ziko. Spirit za mapepo ziko.
And I imagine maybe if that woman alikuwa amesoma Biblia, angejua that the body is the temple of the Holy Spirit.
Hapo ndio kuna spirit ziko. Angesema don't touch me.
Haya, ingine pia the things angejua, hapana, hapa naye siguzwi. Yeah, if Shakahola people walisoma we mwenyewe as an initiative. I took that. I never used to read. Mimi nilikuwa, yeah, those people who just, you hear a verse and that. I took an initiative to know God in a personal level.
Watu wanasema leo mchungaji ametuinspire.
Yeah.
Huyo mchungaji akihama mimi nahama na yeye. Siwezi baki kwa hiyo kanisa.
Ukiulizwa kitabu gani, unaweza kitabu ya Judas. Ama I took it as an initiative to learn my God by going to the same word and reading it. Si uniambie Musa alivuka wapi akienda wapi, na mi nakubali hata sijui. Me, to be sincere, me, I never used to read the Bible. Saizi, I'm glad you tell me something, I'm able to challenge, nikwambia hiyo ni verse gani, wapi, usianze kunipea proverbs za Kiluya ukiweka ukiniambia it's Bible nini.
Kuna vijana wana daddy, sasa huyu Mungu mtoto wake apekee anaamua aje auwe mtoto wake afa anaachana na shetani mwenye anazidi kutusumbua.
mwenye anasumbua watu.
Why can't he just destroy this Satan and then leave us in peace? Wewe mzazi unaambia nini mtoto wako?
Unakaa tena unaanza kuna kichwa unamwambia enda lala. Enda lala.
Kwa sababu akikuuliza unaweza niua kwa sababu unataka kuokoa jirani, something that eh?
Because we mwenyewe huna jibu. Unajua unamwangalia eh?
Unaweza niua daddy kwa sababu unataka kuokoa mtu fulani mahali ya.
Hiyo ni akili mbaya, akili mbovu, eh?
But you have no good reason to give.
Umekuwa ukitembea na nani? It's diverting completely because one, You don't know the same thing. If you don't know what your career entails, kama we ni mwalimu huwezi funza. That's why you go to school, learn how to teach.
Yeah.
If you're a doctor, the same thing. If you are a Christian, it should happen the same way.
Take your time. Take your time to read the Bible.
Take your time, because if this is your work for life, then take your time to study, because hakuna venye you are a doctor, yeah? It's the same as I say, a doctor unapata amevuta sigara, yeye ndiye anakuambia lungs
Ita collapse,
ita collapse. Amevuta, amekunywa pombe, so you wonder like, where is this person's wisdom? Kama anajua already itaanguka. So the same thing that happens to Christians. Huwezi get into something without you understanding it. Yeah?
Read your Bible.
Read your Bible.
There's so much things.
Understand.
Kuna kila kitu tu ukisoma kwa Bible na ukikaa chini ukisikiza mhubiri anahubiri unaona hii ni uongo. Hii pia ni uongo.
Sasa hapo uko na passion ukisema uongo.
Hii ya tatu ni uongo. Hii ya nne ni uongo. Yeah.
Uko na passion hapo kwa uongo sana.
No. You read the Bible and then ukae kwa contemporary meeting of church na venye inakuwa translated and how people are applauding it.
Usikie venye inakuwa translated.
Unasema tu hiyo amesema uongo. Hiyo ya pili ngoja hiyo pia ni uongo. Hiyo ya tatu hiyo ni uongo.
Unangoja, unaamuka unaenda. Because now, yeah, you feel as if this person is lying and portraying your God in a different way.
Because you are not being edified anyway. So much.
So if you don't take that initiative as an individual, unangoja nikusomee ndio nikuje. Ni kama politics tu, ile yenye wanasema baba amesema, hakuna haja ya kusoma katiba.
Yeah.
Kama baba amesema ni mbaya, ni mbaya. The same thing, kama pastor amesema, read, read.
Somebody read for himself.
Yeah, interest ya baba na
Unajua mwishowe kuna mtu ata accuse mtu aseme mlituletea Bible mbaya, but the Bible is just right.
you didn't just read it.
People didn't take their time to read.
Yeah.
Wale ambao wana interpret the way they interpret and then they set up churches or call congregations so that they can contribute something for them, to them, towards their well-being. Those guys are just right.
Sema tu wanafanya biashara, they are manipulating.
Wako tu sawa. They're in business, yeah.
And they are very okay because they are doing their business. You can't see Kanyari, whatever happened, and then you still go to get manipulated and see wonders that are never even, eh?
Some people go to church for entertainment. They don't go to church. Unajua, for that soul nourishment of the soul. It's not all about that spiritual nourishment. The soul. Ile mtu anafanya sarakasi, unafurahi. Venye watu wanaendanga kwa church hill, una refresh, you pay for it, you refresh yourself, you go back home.
So this one is free. That's why people go, a lot of people go.
Yeah. It's not even free. You have to pay something.
Oh, you pay something pia. Yeah.
As a church, you have to pay. So, religion has, as much as good, has done so much damage to Africans.
Yeah, crazy world. Because of the manipulation that is there pia on this thing. Ulikuwa umesema we had talked about kwa nini wazee waendi kanisa. I was waiting for you to say ile mahali huwa unasema nasikia tu furaha, but you didn't say.
Men don't love going to church. One is because wanajua hiyo ni nyumba ya mtu, ya fellow man probably. Na mwanaume hapendi kuhubiriwa na mwanamke naturally because God has given you something. Wewe kusimama, lakini uende ukae chini mwanamke akuhubirie uende nyumbani. And then unaenda unakaa pia mbele ya mwanaume mwenzako, unasikia vile anadanganya. Unaona? Venye anadanganya na venye anapigiwa makofi na bibi yako. The same things zenye wewe unafunza mwanamke kwa nyumba hataki kushika, lakini akienda huko akisikia mwanaume fulani anaongea anapiga makofi paka unasikia yeah, riswa.
Anainuka.
Yeah, ameshikwa na ile spirit. Unajua, is this the same woman mwenyewe tunakaa kwa nyumba, I teach her but she doesn't get anything.
She doesn't get it.
How comes? So you feel like another man is robbing your family away from you.
Your family, yeah.
So you rather be away. You rather be away, kaa huko mbali, aenda afanye hiyo ushenzi, alafu akuja akifika home tena akuwe tu mwanamke.
Vituko kama uoni.
Unawekewa chai kwa nini, kwa mkebe.
Kwa jake.
Most of the men, by the way, katika nyumba zetu, religion, this is how you know women are emotional beings.
Na hiyo emotion ndio ina separate now the two genders.
Yeah, the two genders. Yeah, exactly.
In as much as all women will want to be equal to men, ilianzia huko kwa Garden of Eden wakati ambapo tukikula hii tutafanana na huyo Mungu. So a woman wants to be equated to the man in all spheres of life, but there are always limitations.
Let me, yeah.
Mwanamke nyumbani amenunua utensils. Ni wewe in fact umenunua utensils. Anachukua thermos mzuri anaweka huku, birika mzuri anaweka huku. We unaletewa chai kwa thermos ya, kwa nini ya flask, kwa mkebe ama kwa nini kwa jug ya plastic.
Mkebe ya Blue Band.
Wanamwaga kwa jug ya plastic, anakuja akimwaga kwa vikombe namna hii. Na thermos imewekwa kwa kabati kwa sababu inangojea pastor ama bishop. There are things which don't even make sense at all at all. That is how much religion has made people to believe that fellow human beings are very superior to themselves.
So you're saying a man is seeing, tutaita aje?
But
Wakati wewe unasaviwa kwa mkebe na mwingine anasaviwa kwa flask.
it's like somebody has taken over your home.
You are home, okay.
Yeah. Kuna mtu mwenye your wife is ana pledge allegiance to, which is that religion, nani, religious leader wa kanisa, na wewe hakusikii.
Ana subject. Hata si hivyo, tunaongea about submissiveness ujue.
Kama mwanamke hawezi kukusikia kwa nyumba, na si ndio hiyo? Kama mwanamke hakusikizi kwa nyumba, lakini ana submit to the pastor ama to the bishop, it makes a man lose his authority, na anaona in a home, na pia anaona pia it's just a useless thing.
Ana submit. Yeah. In a home, yeah.
Kama hii religion ndio ina brainwash my woman not to respect me in the house, kwa sababu kanisani wanasoma kwamba we are all created equally in the eyes of God. In the eyes of God we are equal, but in real sense we are not.
In our own eyes, in our own view, we are not equal.
We are not. Yeah.
Kuna standard,
A very, very big one.
different standard that is being respected.
Some people, when you talk this way, they say it's misogynistic. Kuna zile terms zinakuja misogynistic, sijui nini. But the reality of things is that religion has damaged so much. Familia imeangushwa sana na religion.
The pain is still pia being felt, and pains pia are being felt.
It has been broken by the religion.
Imagine mtoto wako alikufa kwa sababu ya getting the wrong doctrine.
Yeah.
You lose your grandkid, your kid, yeah, to this kind of thing.
Yeah.
Ulikula nyoka ikakudhuru ama ukakula chura, whatever you're told to eat. And then you're blaming everyone for the same.
Yeah.
Yeah, because when it gets to a space, unaanza kublame everyone for your own doing.
Then there's that aspect of suffering, awaiting reward in heaven. Somehow kuna wakati ambapo mi nauliza maswali mengi sana. Wanasema heri maskini katika ulimwengu huu kwa sababu ufalme wa Mungu umewekewa wewe. Who assured you that by suffering you will always receive that kingdom?
But that's why nakwambia, I think these things are very translated in everyone's, kila mtu. My brother is a Gen Z. My brother told me, kanisa ukiona mtu unaegemea kwa pasta fulani, ni sababu anasema kenye wewe unataka kusikia.
Yes, what you want to hear, yeah.
It's not about kenye ana preach ama unabarikiwa. Anasema kenye wewe huwa unapenda kusikia. That's why you get, kama hataanza kuongea venye unataka kusikia, unatoka unaenda kutafuta mwenye anaongea same language.
Ile inafurahisha your itchy ears, to please your itchy ears.
You are each, yeah.
Yeah.
So I'll say the way these things, that's why you read your Bible, you get revelation of the word venye uko. As umesema, Adam and Eve, pole, pole ninakudivert kwa pua kidogo tu. It is very clear that Adam alikuwa made directly from God.
Yeah. Yeah.
Yeah?
Yes.
But Eve aliumbwa from Adam.
From the side of
You get the difference.
yes.
So hata ukiangalia tu kwa domination inakuambia we were made as Adam, Adam was made as God. Same as God. So who dominates who?
The one who dominates the other. Na hata wewe naturally tukikaa kwa environment yoyote, hata kama tuseme ni mkutano wa mama kama 20 and then kuna kaboy kanaingia kwa hiyo mkutano ka 20 years, you will always see the environment change.
You keep quiet for the guy. Hata you'll just give him that chance first of all. It's not it's a presence of a man in that place, bana.
Naturally, but what brings now this difference wakati ambapo inakuja kwa mambo ya mahusiano ya nyumba, bwana na bibi?
Difference.
Why is it that naturally you want to submit yourself to
Authority of a man.
any authority of a man, hata kama ni mtoto mdogo?
But when it comes to your home, it's different.
The Bible is good. Our religion is something very, very wonderful.
Exactly.
It guides us. It guides our children. But to a certain level, pale ambapo sasa mtoto anatakana apewe nafasi ya kufanya uamuzi wake. Just the same way wakati ambapo tunakuwa katika maisha, mtoto anachungwa, anachungwa, akifika kama 18 years, akipata kitambulisho, make decisions by yourself. Whether it benefits you, it doesn't benefit you. Mimi personally, I know how much I've benefited from the church because ninajua wale marafiki zangu wengine ambao hawakuenda katika njia za kanisa, many fell along the way. Wengi walikufa kwa sababu waliingia kwa madawa na wakakosa kuwa guided completely, and then they are no longer there. So the church is good. But our appeal is that kila mtu acha apate nafasi ya kujisomea nini? Biblia yake. And get to learn from those people ambao ni watu wa kuheshimika, si wale watu ambao wanajitafutia kwa sababu ya kujitafutia. Katika Biblia, the first church was talking about those who had walikuwa na contribute towards those who don't have. Kanisa haikukuwa mahali pa kushindana, ilikuwa ni pahala penye watu wanasaidiana. If you don't have enough, na kuna mwingine kama nini, story ya Anania na Safira. They are selling what belongs to them to bring to the church. That is what they promised, kwamba this is what we are bringing before the Lord so that it gets to help those who don't have. Lakini wanapouza, mwingine anasema tubakishe kidogo.
Corruption.
Corruption. Yani you just corrupt mpaka unajibia hata yeye mwenyewe.
Unajibu.
Unajibia yeye mwenyewe anapokuja anasema, "Anania, hii ndio umeuza." Of course wale viongozi wa kanisa walikuwa wanajua the value yenye ilikuwa, ndio kwa sababu wakati umepromise kwamba I'm bringing everything, they were expecting everything to come.
Of the land.
Huyo anasema, "Nimeleta yote." Bibi anapokuja, "Hiyo miguu imepita saa hizi imebeba bwana wako. Sasa hata wewe pia unafuata kwa sababu ya huo uongo." So I think people should learn how to read by themselves and so eternalize. Na itaweza kutusaidia sana. Kanisa ni nzuri, Bible ni nzuri, lakini wanadamu ndio wakorofi.
Kabisa.
Yeah. So ladies and gentlemen, we wish to end it there. It has been long, very engaging. For those who have watched us until that end and you haven't subscribed to our channel, we wish to grow with you. So remember to subscribe, also like, share, and comment.